Tumekimbia kijijini, tumekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam Mwenyezi Mungu naye mkubwa alhamdulillah katupokea vizuri. Mambo yetu super kiaina. Tunashukuru Mungu. Maana kwetu tumekimbia na deni, tumebeba minazi, tumetoka baruti. Lakini Dar es Salaam kidogo no problem. Ndivyo ilivyo.
Na uka problemu kako wapi sasa? Wewe unaona kuna maisha mazuri hapa?
Unaona maisha gani? Wewe maisha Dar es Salaam unajua ukipata sehemu ya kulala na kuamka vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wala lazima. Mimi nakwambia nimelala jana leo asubuhi, jana nimelala leo asubuhi nimeota ndoto kabisa naota. Ndio maisha mazuri, naota ndoto kabisa kwamba bwana mkubwa kwetu tumemwibia nazi, katusomea sura Kudusi, tumepalalize meno, tunashindwa hata kubuya wali.
Wewe mwizi, wewe mwizi wewe.
Nani mwizi?
Wewe ndio ulipanda.
Ah, wewe umechukua.
Nimechukua.
Mimi nimepanda, wewe umeokota chini.
Mimi nimeokota lakini wewe ulipanda.
Wote wezi. Mimi nilochukua na wewe uliochukua, uliobeba mchukuzi na mtushaji, wote wezi.
Mimi naona maisha huku bana bado. Unajua nini kule nimeacha? Nimeacha na kale ka Mwajuma. Nimeacha kale ka Halima. Na kale kingine nani kale?
Maria.
Kamariamu.
Ndio nachowaza wewe.
Sasa huku upati, yani huku unakaa tu na mwenyewe kutwa nzima.
Halafu ni hivi nikwambie ukweli. Maisha ya kijijini na hapa ni tofauti. Hapo ukipata sehemu ya kukaa nilivyokuambia. Wewe usiwaze maisha ya watoto wa kike. Usiwaze umalaya mdogo wangu. Hapa tuwaze kuhusu maisha, tunafanya nini tutapata aje pesa. Maisha kwanza wanawake ni noma. Wanawake siku hizi tena hapa Dar es Salaam ndo balaa. Bora kijijini mwenzangu, hapa Dar es Salaam ndo kumeharibika sasa hivi. Hapa ni noma. Hani hapa ni zoo.
Umeharibika vipi?
Dar es Salaam. Dar es Salaam wanawake wa watu sasa hivi wamepigwa password. Wana namba za siri waume zao. Wamechomekwa password. Je, ukiingia mwenzangu umenamata. Una milioni 8, milioni 7, milioni 10 unazo.
Wewe ulisikia wapi sasa?
Wewe Mungu ulimwengu uko kutoa hizo habari zinapigwa nani vyombo vya habari kila siku wanatangaza. Magazeti yanafika vijijini, redio inaongea kila siku, watu wamenamata wawili, wamenasa, wamenamata. Mke na mume wanakaiba mke wa mtu. Sasa wewe unapokala boga nenda ovyo. Tongoza muone balaa. Maana mwanamke sasa tu kukatana kwa no problem. Haina shida. Je, una mume? Haka nimpate wapi? Mimi mtu kuwa na mume. Kumbe na mume wake mwenyewe ashapigwa password. Ile mwenyewe hajitambui.
Niliona wali kwenye jana ile tulikuwa tunaangalia ule ile nikaona watu wamenasana.
Oh, shauri lako ndo uangalie tuanze maisha. Sio na hata mademu utapotea huko. Dar es Salaam hii. Ukipata sehemu ya kulala na kupumzika ushukuru Mungu. Ukiwaza mademu tu utapotea. Hey, ni so.
Hapa tutamaliza sabuni sasa hapa.
Bora iwe hivyo.
Baby. Sasa hivi jamani. Hebu sogea sogea.
Sasa hivi shemeji.
Sogea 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 sogea.
Sasa hivi shemeji.
Naona mmetulia kumekaa. Hao bwana shemeji zako, shemeji zako. Huyu bwana anaitwa Kingwendu au Baba Moshe au kipenda Blaza K. Huyu bwana anaitwa Mtanga, ukipenda Baba Shadi.
Sasa hivi kashemeji. Wa.
Shemeji yenu jamani.
Sasa shem, mbona ni ndefu hivyo yani uko lafu lafu?
Haina shida. Yanakuhusu? Samahani, usisupply maisha yangu.
Ah, baby. Baby, huyu
Usisupply maisha yangu tafadhali. Don't my supply my life.
shemeji yako toleo jipya.
Wewe nenda tukapate la
Sasa hivi kashemeji.
Toleo jipya shemeji yako.
Kashemeji sasa hivi. Kashemeji sasa hivi.
Wewe nenda tukapate la dunia.
Jamani.
Yanakuhusu.
Usipige kelele huyu.
Sio kelele bwana.
Katoka Uingereza huyu, Uingereza huyu.
Pole. Ulaya.
Uingereza.
Ulaya hiyo.
Nyie, sikizeni kwambieni, tuko ndani, tutaki kelele, sawa?
Haina noma.
Hakuna shemeji, hakuna katatizo bwana.
Haina noma, hatuna kelele. Sawa.
Kweli.
Nataka Uingereza.
Nyamazeni.
Mimi naangalia mtaalamu wa mchanga gugeli misiga. Si mtaalamu wa mchanga huyo.
Katoka Uingereza.
Kama sababu Karolaiti. Kapiga Karolaiti kutoka Uingereza.
Sema kazuri.
Mtoto chuma lakini usiwaze sana mademu. Chuma kweli lakini usiwaze mademu.
Ametulia. Sijui kale kameka kaya ni kazuri kazuri. Huyu jamaa lakini nikuulize brother Keiba. Aka kadogo lakini mbona kanapata watu wazuri hivi?
Hivi hapa tuwaze maisha. Masuala ya mademu bwana mdogo achana nao.
Wewe maisha walianza wazee wewe oh miwala mpaka wameingia kama.
Nishakwambia wanawake wa siku hizi hapo wewe mwenyewe huwezi jua. Twende kamkunguta password. Kisha mchomeka password ndo balaa. Uangalia maisha ya Dar es Salaam mwanangu noma. Wametegwa. Hey!
Hakuna bwana.
Kama hawa watu kama wataalamu sana wa ngono. Wataalamu. Wanachukua watoto wazuri. Unaona kabisa Bryson. Wanachukua watoto wazuri hatari duniani. Mbona dhambi hawa? Hey, waacha tu.
Mimi bwana nataka mimi ni control hata moja mjini, ni katika moja kama mjini tu. Kama mjini. Hata mwaiti vinginevyo. Namaliza sabuni hapa.
Mwenzako yule Samboi. Japo mlemavu lakini na wewe mwenye sura kama kale bebe mwenzangu mpaka Wewe jioni.
Nani mwenye katoka kama katoka bebe? Ah, wewe mimi nani mzuri?
Wewe mipo nini mitegemeka hii? Au patende mtu ngani?
Mimi na wewe nani mzuri?
Afadhali yake kidogo.
Mama! Ah! Hizo ndevu ukipita kwenye umeme unanasa hizo.
Una wazimu.
Na
Nasi zina sumaku.
unanasa kwenye umeme hizo.
Wewe una wazimu. Bwana, tuache masiara na bla bla. Tuache maisha mdogo wangu. Tumetoka kijijini tumeiba nasi za watu. Na yule bwana akakusoma swati likudusi. Unawasema demu unawaza maisha ya kijijini. Tuache maisha tutafanya nini?
Napenda ndugu zangu toka moyoni mwangu we, siwezi kasahau nchi yangu. Wapenda ndugu zangu kwa imani yangu, itakuwa dhambi mbele za Mungu. We Yaani nimejiona tu kama kasumaku kamenivuta vile, nikaona nikusogelee nikuite bwana. Naitwa nani?
Suzi.
Kasuzi. Ah, bwana we. Mungu anaumba. Yaani kuna watu nilisikia tu Dar es Salaam kuna watu wazuri, kuna watu wazuri bwana, wameumbika kumbe kweli bwana. Yaani mtoto umeumbika mashamba laini kaka filigisi. Umemechi mwenyewe kadomo umekapaka rangi. Yaani nimejisikia tu nikufuate sijui niseme yani kama vile nakupenda
Sasa unaniuliza unaniambia?
eh. Itakuwa ndio hivyo yani itakuwa nakupenda na kajumba kamoja. Alafu nina minazi ya kutosha bwana.
Hivi una sikukuu ngapi hapa mjini?
Eh? Sikukuu. Sikukuu hapa mjini ziko nyingi.
Wewe tangu umekuja una sikukuu ngapi hapa mjini?
Eh? Sikukuu. Sikukuu gani sasa?
Yaani una muda gani?
Mimi hapa waboni long time niko hapa kwenye kamuji hapa. Na kawiki kazima niko mjini hapa. Katika kamji hapa. Natembea, narudi nyumbani, natembea, sijapotea, natembea, narudi.
Unaonekana tu.
Eh.
Yaani hapo nikikuangalia wewe, shepu yako haifanani hata kunifungulia geti. Na nikikuangalia vizuri, nikikufungua hapo pengine una mibahasha ya ilizi kibao.
Hey.
Unaanza kuwa na mimi, huwezi kuwa na mimi. Umesikia?
Hey.
Upo. Huwezi kuwa na mimi. Wewe tafuta sampuli zako. Kwanza unanuka kifumbasi.
Mama.
Nikikuangalia naona umekuja mjini kwa mbio za mwenge.
Yeye na kamwenge.
Sasa tafuta tepu yako. Umesikia eh? Tena usinitie gundu. Unanuka kishamba shamba.
Nanuka. Anakamumbika. Yaani Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam kuna watoto sijui wanatumia mira, sijui wanatumia, yani wamenenepa kila sehemu.